Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah leo nitakupa uradi huu, nenda kaufanyie kazi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa lile jambo ambalo katuahidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo lenyewe ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man qala kulla yawmin 21 marra, mtu yoyote atakayesoma dua hii kila siku mara 21, ukasoma hivi: Allahumma barik li fil mauti wa fima qabla al mauti wa fima ba'da al mauti. Dua hii ukaisoma mara 21 kila siku. Allahumma barik li fil mauti, ya Rabbi nishushie baraka katika kifo changu. Wa fima qabla al mauti, na unishushie baraka kabla ya kifo changu. Wa fima ba'da al mauti, na unishushie baraka baada ya kifo changu. Dua hii ukaisoma mara 21 kila siku, ukifa anasema lam yuhasibuhu Allahu ta'ala, siku ya Kiyama Allah hatakuhesabu kabisa, atakupeleka moja kwa moja peponi. Allahumma barik li fil mauti wa fima qabla al mauti wa fima ba'da al mauti. Dua hii ukiisoma mara 21 kila siku, basi lam yuhasibuhu Allahu, Mwenyezi Mungu hatakuhesabu siku ya Kiyama, atakuamrisha tu malaika mpelekeni peponi moja kwa moja. Hii ndiyo dua aliyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah usiache kusoma dua hii ili Mwenyezi Mungu akusame madhambi yako, lakini siku ya Kiyama asikuhesabu, akupeleke peponi moja kwa moja. Lakini pia ukihitaji kuunga kwenye grupu langu la WhatsApp, nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp hizi 0777 79 93 59, 0777 79 93 59, ili nikuunge kwenye grupu la WhatsApp upate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi